Movie bila trailer hainogi, lakini je, movie yetu tutaipa jina gani? Labda tuseme Escape from Sobibo. No, hii ni movie ya kitambo sana, kwa sababu hili ni picha jipya, aliwezi kutumia jina la zamani. Labda tuseme Escape from Kanisa la Ufufuo na Uzima. Lakini Sterling wetu ni nani? Kwenye picha hii Sterling wetu ni Mchungaji Gwajima. Ilikuweje Gwajima akawazuga askari polisi ambao walilizunguka kanisa lake na Gwajima katoka kanisani asionekane amepitia njia gani? Ye mwenyewe anakuambia yeye ni jasusi la mbinguni. Kweli huyu ni jasusi. Kumkamata unatakiwa uzijue njia za kiroho ili uweze kumfikia. Lakini hii si mara ya kwanza Gwajima kuvipiga chenga vyombo vya usalama pale ambavyo vimekuwa vikimuita ama vikimuhitaji afike sehemu husika. Tuanzie kwenye tukio ambalo limetokea juzi tu hapa. Anaonekana Mchungaji Gwajima yuko nyuma na maaskofu wake wamemzunguka, akizungumza kwamba nimezungukwa na askari polisi, ikanibidi niwapigie simu maaskofu wangu wote kutoka makanisa yaliyokuwepo karibu. Wanaonekana maaskofu wako nyuma wakiwa wamevalia suti, lakini inashangaza maaskofu wale wameweka sura za mikazo na minuno, watu wakasema hawa ni maaskofu ama ni mabodigadi. Inaonekana Mchungaji Gwajima anaongea kwa uoga hadi anasahau tarehe. Anamuuliza askofu mwenzake, leo ni tarehe ngapi? Anajibiwa na anaendelea kutoa ufafanuzi kutokana na kile ambacho kinaendelea. Hadi hivi sasa haijulikani Gwajima yuko wapi. Sasa nataka tuangalie historia ya Gwajima pale ambapo anakuwa na msuguano na vyombo vya usalama, amekuwa akitumia njia gani kuvikwepa, kwa sababu hii si mara ya kwanza. Sasa acha tuchimbe historia yake, itatuambia ni mara ngapi amefanya hivi. Ye mwenyewe anakuambia kwamba ni jasusi la mbinguni. Kama hii ni movie, basi tela lake ni kali sana. Je, humu ndani kutakuwa na kitu gani? Basi acha nikuletee mfululizo wa matukio mengi ambayo Bishop Gwajima amewahi kuyafanya. Hebu tuanzie kwenye hili tukio ili uweze kumwelewa vizuri Gwajima, na nitakwambia mpaka hivi sasa Gwajima yuko wapi na ni kwa nini amekuwa akivipiga chenga vyombo vya usalama ambavyo vimekuwa vikimtafuta mpaka hivi sasa. Maswali ambayo yamekuwa akiulizwa ni kwamba Gwajima yuko wapi? Je, intelijensia ya vyombo vyote vya usalama vimeshindwa kujua Gwajima yuko wapi? Hebu tuanzie hapa ambapo Gwajima alionekana kulipiga chenga na kulisumbua bunge baada ya matamshi yake ambayo yalizua taharuki na kuenda kinyume na taratibu za matibabu kuhusiana na msimamo wake wa ugonjwa wa COVID. Aliitwa na kamati ya bunge kuhojiwa. Gwajima alipofika tu, cha kwanza aligoma kukaa kwenye kiti ambacho kilikuwa kimeandaliwa na kamati ya maadili ya bunge, lakini pia alishindwa kutumia maiki akidai kwamba hana imani na vitu hivyo. Huu ndo utata wa Gwajima, na yeye amekwambia ni jasusi la mbinguni. Sijajua intelijensia ambayo anatumia Gwajima ni intelijensia aina gani, lakini hebu acha kwanza tulichunguze hili tukio lilitokea mwaka gani na ni kwa nini Gwajima alifanya. Kwa kipindi hicho, mbunge wa Kawe Askofu Josephat Gwajima alikataa kukalia kiti kilichotolewa kwake na kamati ya kudumu ya bunge ya haki, kinga na madaraka ya bunge wakati alipoitwa kutoa maelezo kuhusu matamshi yake kuhusu chanjo ya COVID. Alikataa pia kutumia kipaza sauti kilichotolewa akidai kuwa alikuwa na mashaka kuhusu na nia ya kamati hiyo. Hali hiyo ilionyesha kutokubaliana na mchakato wa kamati hiyo. Kamati hiyo ilimuhoji Gwajima kuhusu matamshi yake ya hadharani dhidi ya chanjo ya COVID, ambapo alidai kuwa baadhi ya viongozi wa serikali walikuwa wameongwa ili kula rushwa kuzipitisha chanjo za COVID nchini. Kamati iliona kuwa matamshi yayo yalizalilisha heshima ya bunge na kupendekeza uchunguzi zaidi na kuchukuliwa hatua za kisheria dhidi yake. Pia kamati iliripoti kuwa Gwajima alionyesha dhihaka kwa kamati kwa kukataa kujibu maswali na kudai kuwa bunge halina mamlaka ya kumhoji kuhusu alichosema kanisani. Alisisitiza kuwa yeye ni askofu na kwamba matamshi yake ni ya kidini na hapaswi kuhojiwa na bunge. Unaona utata wa Gwajima sasa. Unaitwa na kamati ya haki na maadili ya bunge, unagoma kuhojiwa na kujibu maswali kwa kusema kwamba hawana mamlaka kwa sababu wewe uliongea ukiwa kanisani na ukuongea ukiwa bungeni. Huyo ndo Gwajima bana. Baada ya uchunguzi, bunge lilimvua wanachama kamati ya kudumu ya bunge ya haki, kinga na madaraka ya bunge kwa kumkataa Gwajima.
Hata hivyo, suala hilo lilizua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na likafanya liweze kujadiliwa sana uhuru wa bunge, lakini pia uhuru wa kidini nchini Tanzania. Huo ndo utata wa Gwajima, na hivyo ndivyo Sterling Gwajima katika picha letu la leo amekuwa akivisumbua vyombo vya usalama nchini Tanzania. Na sasa tunaenda kuchunguza kwa hivi sasa jasusi la mbinguni kwa utata ambao amekuwa akiufanya hatakuwa yuko wapi. Lakini kuna moja ya video mjongeo ambazo zilionekana siku ya Jumapili, watumishi wengi wa Gwajima ambao wamekuwa wakiabudu katika kanisa hilo walionekana wako pembezoni mwa barabara wakifanya maombi. Alionekana mtu mwenye mfanano wa Gwajima akiwa amevaa jeans pamoja na t-shirt, akiwa amepiga kapelo fulani hivi. Watu wakasema kwamba kumbe katika hili tukio jasusi la mbinguni Gwajima alikuwepo. Sasa ni kwa nini mpaka hivi sasa vyombo vya usalama vimeshindwa kujua Gwajima yuko wapi, ikiwa vinamtafuta na yeye anaonekana yupo huru kabisa, anaweza kutoka nyumbani kwake na kwenda kanisani, akakaa barabarani, akaungana na waumini wake wakifanya maombi. Swali la kwamba yuko wapi Gwajima mpaka hivi sasa halijajibiwa. Na kwa nini vyombo vya usalama toka vitangaze kwamba vinamhitaji Gwajima afike kwenye vituo husika mpaka hivi sasa havijatangaza tena kuwa na Gwajima? Ina maana kwamba mpaka hivi sasa Gwajima ashikiliwi na chombo chochote cha usalama. Je, Gwajima ni usalama? Je, Gwajima ni jasusi? Inawezekana akawa ni jasusi, lakini sio jasusi katika vyombo vyetu vya usalama. Yeye anakwambia ni jasusi la mbinguni. Ukitaka uone moto wa Gwajima na liamshe dude ni pale utapoingia kwenye bato naye. Watu wengi walioingia kwenye bato na Gwajima wanaufahamu moto wake. Unalikumbuka lile sakata la Daudi Albert Bashite? Hili jina sio geni. Gwajima alipoingia kwenye misuguano na ugomvi na Daudi Albert Bashite, alienda kuchapisha vyeti vya mtu huyo na kuvigawa kwa waumini wake. Moja ya vyeti hivyo vilikuwa ni vile ambavyo vinaonesha matokeo ya kidato cha 4, ikionyesha kwamba Daudi Albert Bashite amepata 0. Na Gwajima akiwa kanisani kwenye madhabahu ya kanisa lake la Ufufuo na Uzima lililopo pale Ubungo, alisikika akisema, na kufuta kwenye ufalume wa kiroho na kufuta kwenye anga za kisiasa, ewe Daudi Albert Bashite. Baada ya kauli hiyo, mnafahamu nini kilichotokea kwa Daudi Albert Bashite? Kila mtu aliyeingia kwenye bato na Gwajima anafahamu moto wa Gwajima, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakisema pengine Gwajima ni usalama ama ni mtu wa mfumo. Na kwa nini pale anapoingia kwenye misuguano na taasisi kubwa kubwa inakuwa ni ngumu kumkamata ama inakuwa ni ngumu pia kumfikia? Hata pale alipoingia kwenye msuguano na kamati ya maadili na haki ya bunge, Gwajima alionyesha dharau kuto kukalia kiti ambacho kilikuwa kimeandaliwa kwa ajili yake, lakini pia aligoma kuzungumza kwenye maiki ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili yake. Je, Gwajima ni nani na kwa nini mpaka hivi sasa hakuna uthibitisho Gwajima yuko wapi? Basi nami nashawishika kukushawishi wewe kwamba tuamini kweli Gwajima ni jasusi la mbinguni. Tunapohitaji kumfikia ama kujua Gwajima yuko wapi, basi tunatakiwa tutumie nguvu za kiroho. Je, sauti zetu tunaweza tukazipaza Mwenyezi Mungu akazisikia na akatuonyesha Gwajima yuko wapi? Ama tuwaite waganga na waganguzi, wachawi kwa wachawi, waje kupiga tunguli na tulele, watuambie Gwajima ni huyu hapa? Kwa sababu hata kwenye moja ya video ambayo inamuonesha Gwajima akiwa nje ya kanisa akiwa na baadhi ya waumini wake wakipiga maombi nje ya kanisa, Gwajima alionekana akiwa amevaa kapelo nyeusi, t-shirt pamoja na jeans, lakini mpaka hivi sasa haonekani tena yuko wapi. Alifikeje pale? Ikiwa anatafutwa, ikiwa ameambiwa afike sehemu husika kutokana na kauli zake za uchochezi ambazo amekuwa akizitoa kanisani. Je, Gwajima yuko wapi? Kama wewe unafahamu Gwajima sehemu aliyokuwepo, basi unaweza ukashuka kwenye comment section ukatuambia sehemu aliyokuwepo Gwajima.